Haya.
Wewe si ulikuwa uniamini?
Yangu hii. Yeah?
Baba, huyo mwanamke anakupenda.
Aya.
Sijawahi kuona kabisa yani.
Zali la mentali limetokea kipindi mimi na njaa.
Tari likatokea kati mimi na njaa, nikapendana naye ugali, akiwacha watu wote wakinishangaa katika
Za saizi
Salamu.
nimekuletea mapochopocho mpenzi wangu.
Aliyekwambia mimi na njaa nani? Afu mama, unajua nakuona tu unazidi kunichokonoa tu. Yaani unazidi kunifuatilia tu maisha yangu. Kwa nini usiniache tu nikakaa kwa amani? Mimi nimelizika na matunda yangu unayouza. Lakini bado tu unakuwa unanifuatilia fuatilia tu maisha yangu. Hivi nikuelewaje sasa? Niache bana, niache bana.
Ole wako usile hichi chakula na utanijua mimi ni nani.
Oh, yeah.
Unacheka nini? Unacheka nini? Sasa unacheka nini? Unacheka nini? Kwa hiyo wewe unafurahia mimi kulogwa, si ndio?
Ah, yes. Ah, yeah.
We Mandela. Ina maana wewe huogopi uchawi?
Uchawi unamsumbua mtu ambaye anauamini. Kama uamini uchawi utakupata saa ngapi?
Bana, achana na mimi.
Mandela mwenyewe ukimwona hautamjua. Kawa pande la mtu. Wao tena huyu hapa.
Shon.
Maraba. Kwema.
Ah, kwema.
Vipi, mbona leo umewahi?
Ah, nimejipa mapumziko kidogo. Kuna rafiki yangu naenda kumuona leo.
Hiyo ndo raha ya kujiajiri.
Eh?
Haya, ungekuwa ofisini, ungeweza kutoka.
Ningekuwa ofisini saa hizi ningekuwa napambana na vitabu.
Huyo ndo Mandela mwenyewe.
Mungu mkubwa. Sasa ndo utajua kwa tunazeeka.
Umeona eh? Kila mara tu nakuona ukipita, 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 ukipita. Leo nikaona ngoja nimuite aje apafahamu.
Nashukuru sana shoga yangu.
Mimi mwenyewe nimefurahi. Karibu sana.
Asante. Ila mimi ngoja nikuache. Kuna mahali nataka niwahi kidogo.
Haraka hivi.
Nimepitia tu wima wima, kuna siku nyingine nitakuja, ili mradi tu nimeshapafahamu, nitakuwa nakuja. Ila mimi sikai mbali na mtaa huu hapa. Nakaa tu mtaa hapo nyuma.
Eti tutakuwa tunawasiliana.
Nitakupa namba za simu.
Tafurahi. Sasa hapo tutakuwa tayari tunaonana kabisa. Asante sana. Karibu tena Isa. Ngoja nikutoe.
Ili nyumba yako iwe na amani, tangulie mtoto wa kiume, kwa sababu ukishatangulia mtoto wa kiume pale nyumbani, yeye anakuwa ni mlinzi. Ndio maana mimi nimemwambia mke wangu, kama utazaa mtoto wa kwanza wa kike, mimi nakupa talaka.
Sasa mzee, unavyosema mtoto wa kwanza atanguliwa wa kiume, atakuwa kiume kivipi? We ni Mungu? We sio Mungu bwana. Mbona mimi wa kwanza ni wa kike na bado ananitunza.
Ni sawa, lakini sasa unajua mtoto wa kiume anakuwa mlinzi pale nyumbani.
Unasikia? Sasa huyo wa kike kwa mfano akiolewa anabaki nani? Una dume. Mimi nina dume ambalo linabaki pale nyumbani. Wewe yule akiolewa unabaki na nani?
Lakini sikiliza mzee, wewe sio mpangaji kwenye hii dunia. Umeona? Mtoto ni mtoto, awe wa kiume au wa kike. Sawa? Ndio maana nakwambia mtoto wangu mimi wa kwanza ni wa kike. Na katika ule upeo tayari mtoto wangu ni msomi na ndio anayenisaidia katika maisha yangu pale nyumbani kwangu. Wa kike huyo.
Kwani hilo dume wewe huwezi ukalisomesha?
Unamsomesha na anatoka, lakini inategemea na Mwenyezi Mungu anavyopanga yeye.
Wewe hujui rafiki yangu. Hivi nilivyo unaona? Najivunia kwa sababu nikinyanyua tikifanya tu hivi. Mzee sina kanzu inakuja. Kofia hii, shati hii imekuja jana hii.
Haya yote lakini unaweza kupata kupitia hilo dume. Lakini mimi pia naweza kujitambia pia kutokana na huyo huyo wa kwangu wa kike. Kitu ni elimu tu.
Tutaendelea kubishana. Tutaendelea kubishana mpaka juzi asubuhi hapa mzee, lakini mtoto wa kiume.
Eti faza, hebu tuambie, eh? Hebu tuambie kati ya watoto wawili, kwa sababu mtoto wa kiume na wa kike tunajua wote ni sawa, kwa sababu yeye aliyepanga huko juu ni juhudi yako tu kuwasomesha. Umeona?
Woni mpaka mzee amekuwa maajui anzie wapi?
Kwenye kuzaa au kupata bahati ya kuwa na watoto
Ndio. Ndio.
ni Mungu anawajalia, na yote yakitokea, amezaliwa mtoto wa kike au wa kiume, lakini watoto hao wawili wana tofauti kubwa. Mtoto wa kike nyumbani ana huruma, na mara zote, japokuwa tunawasifu vijana, lakini vijana huwa huruma zao zinakuwa kwa kina mama. Mtoto wa kiume huwa hamjali sana baba.
Umesikia mzee?
Mtoto wa kike anamjali sana baba na anawajali wazazi wote wawili. Uwe mgonjwa, uwe na shida ndogo au kubwa, atakayefika wa kwanza wa kike.
Ndio maana nakwambia mzee.
Kwa hiyo huruma ni
Mzee hapo kakupendelea bwana.
Ndio maana nakwambia mtoto wa kike naye nyumbani yuko vizuri. Mtoto wa kike yuko vizuri nyumbani bwana.
Karibu sana. Karibu. Karibu. Karibu sana.
Asante.
Hapa ndio ninapoishi na ninaishi na dada yangu anaitwa Grace. Tunaishi wawili tu. Ila wazazi wetu hawakai mbali, wanakaa tu hapo nyuma, nyumba ya jirani.
Wamepanga wenyewe.
Hapana. Wamejenga.
Okay.
Karibu sana, jisikie nyumbani eh.
Asante.
Ngoja nikuandalie kinywaji. Karibu sana kinywaji. Karibu kunywa. Karibu jisikie huko nyumbani. Ila nataka nikuache kidogo tu. Naenda hapo jirani kwa rafiki yangu yule niliyekumtuma kuletea simu.
Ruby.
Kumbe unamjua kwa jina?
Namfahamu bangu ule. Anaoda machungwa pale kijiweni pale.
Ah. Sawa, kuna mzigo nataka nimpelekee mara moja. Nakuja sasa hivi. Kuwa na amani eh? Nakuja eh? Haya.
Wewe ni nani?
Mimi Mandela.
Mandela ndo nani? Simama. Una akili timamu kweli wewe? Nakwambia usimame afu unakunywa juice.
Kwani dada kuna tatizo?
Tatizo lipo, unatakiwa utoke hapa ndani kabla sijakuharibia siku. Na iwe mwanzo na mwisho kuingia ingia kwenye nyumba za watu. Hebu toka bwana. Hivi unavyojiona unafanania na hii nyumba kweli wewe? Unaingia ingia tu kwenye nyumba za watu. Eh? Iwe mwanzo na mwisho.
Mgeni wangu yuko wapi?
Mgeni au takataka, nimeitimulia mbali mimi.
Umemfukuza? Hivi unasubutu kumfukuza mgeni wangu? Wewe unafukuza mgeni wangu kama nani hapa ndani?
Tena na iwe mwanzo na mwisho kumleta huyo kikaragosi wako muuza machungwa hapa ndani. Hivi kwanza hebu jiangalie, eh? Haufanani naye hata robo. Unawezaje kuwa na mwanaume muuza machungwa? Mwanaume masikini, eh? Angalia kwanza familia yetu na ya kwao jinsi ilivyo, tofauti kabisa.
Dada, mimi nimempenda hivyo hivyo na maskini wake. Niache na maisha yangu, kwani aniingilia kwenye uhuru wangu? Hata kama ni mkubwa bwana, niachie uhuru maisha yangu. Hivi unakuwaje? Muone kwanza, mwanamke anakuwa na roho mbaya kama nini?
Maza.
Be.
Mimi natoka hivi before evening nitakuwa nimeback. Okay?
We mtoto, Kiswahili gani unaniongeleshea hicho? Yaani kukaa Kenya wiki mbili na unajifanya hujui kuongea Kiswahili vizuri? We mtoto, tafadhali tena ukiongea na mimi naomba uongee Kiswahili kilichonyooka. Umesikia?
Sawa mama, nilikuwa ni utani tu, eh, nilikuwa najikumbushia. Unajua wakati nakaa kule nilitokea sana kupenda wanavyoongea. Kwa hiyo hapa nikawa najikumbushia kumbushia.
Sasa napata habari zako jinsi unavyohangaika na wasichana. Angalia sana, kuna maradhi. Hivi wewe gitaa unalijua? Spika unazijua? Ngoma je?
Naifahamu.
Angalia sana, utakuja pata ngoma bila kutazamia.